Chemical, Chemilite, Chemi Flows, maarufu kama Chemilite, lakini kwa majina halisi naitwa Claudia Lubao na niko hapa kusupport jitihada ambazo zinafanywa na mheshimiwa wetu Mama Tulia. Tarehe 23 mpaka tarehe 25 atakuwa yupo kwenye jambo muhimu ambalo linahusu mziki wetu sisi kama Watanzania, lakini ni moja njia ya kusupport utamaduni wetu. Kwa hiyo hakikisha ukosi. Ni tarehe 23 mpaka tarehe 25, make sure you are there. Hakikisha unamsupport mama yetu. Hatutaki kubatobato na watoto.
Tulia Traditional Dances Festival mwaka 2021. Tuenzi utamaduni wetu.
Ili kuleta uelewa wa wadau wote, tumekuwa na semina mbalimbali katika mikoa mbalimbali. Tumefanya kule mikoa ya Dar es Salaam, kuna wengine wako katika mikoa kanda ya Ziwa kule, lakini sisi leo tuko hapa mkoa wa Mbeya kuzungumza na waandishi wa habari ambao na wenyewe ni sehemu ya wadau muhimu, kwa sababu waandishi wa habari ni daraja kati yetu na wafanyabiashara, pamoja na kuelimisha wafanyabiashara, lakini na wenyewe wasipoelewa waandishi wa habari, ina maana hataweza kupeleka ujumbe sahihi kwa wananchi. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunafafanua maeneo mbalimbali ya mabadiliko ya sheria ya fedha ya mwaka 2021 ili kujenga huo uelewa. Lakini pia tumeweza kufafanua hoja mbalimbali ambazo waandishi wa habari wamekuwa nazo, ikiwemo masuala ya namna ya ukusanyaji wa kodi mbalimbali, masuala ambayo wanayapata kutoka kwa wananchi, au baadhi yao tunajua ni wafanyabiashara, kwa hiyo na wenyewe wanayo ambayo huenda yanaleta ukakasi wa hapa na pale. Na pia tumepokea ushauri mwingi tu kuanzia masuala ya risiti za EFD, ushauri kuhusu kodi ya majengo, lakini pia tumejibu maswali yanayohusu kodi ya majengo, lakini pia ufafanuzi kuhusu kwa mfano tozo kwenye mafuta na imekuwaje. Hayo yote tumeyazungumzia. Lakini pia tumezungumzia utaratibu na maono mapya au mwelekeo mpya wa ukusanyaji wa mapato kwa kutumia njia za kistaarabu, kwa maana ya kwamba kukaa na wafanyabiashara, kujadiliana nao pale ambapo kuna changamoto ili waweze kulipa kodi zao kwa njia ya kistaarabu. Hilo tumelizungumzia, na niwape tu kupitia vyombo vya habari, niwape tu taarifa wananchi wote na wafanyabiashara kwa ujumla kwamba tunachokihitaji ni ushirikiano kati yetu na wafanyabiashara. Penye changamoto, mameneja wetu wa mikoa, wa wilaya na hata maafisa wetu katika vituo mbalimbali wako tayari kuwasikiza wafanyabiashara ili tuweze kutekeleza wajibu wetu wote kwa pamoja. Cha msingi, mfanyabiashara atambue wajibu wake, lakini atambue pia haki zake, lakini pia ahakikishe kwamba anakuwa mzalendo ili serikali iweze kukusanya kile inachostahili kukusanya, kwa sababu hicho ndio kinaenda kutuhudumia wote kwa pamoja. Serikali itatumia hicho kujenga barabara, itatumia hicho kututibu, itatumia hicho kusomesha watoto wetu, lakini pia kufanya mambo mengine yote ambayo tunastahili kuidai serikali. Lakini tunapolipa kodi yetu kwa uaminifu, basi tunakuwa na haki ya kudai maendeleo yanayotokana na kodi hizo ambazo tumelipa kama wananchi. Tunategemea tukimaliza mwezi huu wa 9 tutatoa taarifa ya makusanyo ya robo mwaka kama ambavyo tunafanya siku zote, lakini nihakikishe kwamba tunaendelea vizuri kiasi kwamba mwezi wa 7 tulikusanya asilimia 97.4, mwezi wa 8 tumekusanya asilimia 93. Kwa hiyo mwelekeo ni mzuri, lakini takwimu kamili tutawapeni baada ya kumaliza mwezi wa 9 ambao tutakuwa na makusanyo yote ya robo mwaka. Matumaini ni makubwa sana kwa sababu tumeona wananchi wanatoa ushirikiano wa hali ya juu, lakini vile vile wananchi wameridhika na utaratibu wa kujadiliana na kukusanya kodi kwa njia ya kuelewana. Kwa hiyo tunawasihi sana tuendelee hivyo, penye changamoto tujadiliane kwa pamoja. Cha msingi asiachwe mtu, na wote tukusanye tukitambua kwamba kodi inaenda kutusaidia sisi kama nchi ili kuweza kusonga mbele. Katika masuala mazima ya ukusanyaji wa mapato, kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wanafanya udanganyifu, aidha kwa kutotoa risiti au kutoa risiti zenye udanganyifu, kwa maana ya kwamba kutoa risiti yenye kiasi pungufu ambayo ni tofauti na kile ambacho amepewa na mteja. Huu ni udanganyifu na hakika ni kosa la kisheria. Tunawasihi sana wafanyabiashara kote nchini, ikiwemo hapa mkoa wa Mbeya, watoe risiti za EFD kwa uaminifu ili serikali iwe na kumbukumbu sahihi ya kuwatoza kodi kwa usahihi na ili kuondoa mivutano ambayo ilikuwepo zamani. Lakini pia tunaomba wananchi, unapoenda kununua bidhaa, dai risiti yako. Na ukishadai risiti, ikague. Angalia kwamba kiasi ulicholipa ndicho kilichokwenda kwenye risiti. Angalia tarehe ni iko sawa sawa. Kwa Kwa hiyo tujiridhishe, kwa sababu wote kwa pamoja hii ni nchi yetu. Anayeuza anahitaji huduma kutoka serikalini, anayenunua bidhaa naye ni mwananchi, na TRA hatuwezi kuwepo kila mlango wa mtu, lakini pia hatutaki kutumia nguvu kwenda kukulazimisha mtu kutoa risiti. Tunahitaji kila mtu awajibike ili risiti tolewe kwa uaminifu, lakini hatimaye kodi sahihi ikusanywe bila mwananchi kuonewa, lakini bila serikali pia kupunjwa kiasi anachostahili kukusanya kuhudumia wananchi wake.
Naitwa Epifania Michael natoka Access FM. Upande wangu mafunzo haya yamenifungua akili, kwa sababu moja kati ya swala ambalo lilikuwa linanipa ukakasi ni juu ya kuwatoza kwa mfano kampuni, taasisi, lakini upande wa pili na kuwatoza wafanyakazi. Na kama mnakumbuka, kuna kitu ambacho niliuliza kinachohusiana na hilo swala. Mimi mtazamo wangu nilijua ni kama kitu fulani hivi cha uonezi, lakini kupitia mafunzo haya nimejifunza kwamba kitu hiki kumbe ni haki kabisa, ni haki kwa kila Mtanzania kulipia TRA, ni haki kwa kila raia kuhakikisha anaijenga nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kujifunza, lakini pia na kubwa kabisa ni kuibuliwa kwa mambo ambayo yanaendelea kutendeka kwa jinsi ambavyo watu wanakwepa kodi. Kama vile ambavyo imeelezwa kuhusiana na utoaji wa risiti za kielektroniki, yani EFD, na kile ambacho tumetakiwa kufanya kama wananchi, pamoja na uandishi wa habari, lakini pia na wananchi, kufanya kama wananchi ili kuhakikisha kwamba serikali yetu inakusanya mapato ipasavyo. Lakini pia tumeona jinsi gani ambavyo serikali inapambana na kuelezea namna gani hasa zile tozo zilizokuwepo na nini ambacho kinafanya. Watu walikuwa na mashaka kwamba huenda zile tozo zikawa zinapita kwenye njia za ujanja ujanja. Ili limefafanuliwa na kuelezwa jinsi gani ambavyo tozo hizo zilikuwa zikusanywa. Naamini kabisa sisi kwa umoja wetu tutaielimisha jamii na kuifikishia jamii ujumbe ulio sahihi kabisa na kuondoshia ile hofu ambayo waliokuwa nayo.
Sisi kama waandishi wa habari naamini tumepata skills, yani nyenzo ambazo zinatusaidia, zitatuongoza katika kufanya kazi na wafanyabiashara. Kidogo hakuna uelewa baina ya wafanyabiashara na TRA. Kwa mafunzo haya ambayo TRA wametupa waandishi wa habari, naamini tutafanya kwa weledi, tutakutana na wafanyabiashara na wafanyabiashara ina maana watatoa ushirikiano kwa waandishi wa habari kwa nia tu ya kusaidia nchi yetu ikue kwa mapato, kwa sababu lengo ni la nchi kupata pesa. Zinajenga mabarabara, zinajenga mashule. Naamini kwamba serikali yetu kwa kutumia fursa hii nadhani mapato yanaweza kupatikana.